Ni kuweka akiba ya maarifa. Ndio maana pale mwanzo nilianza na wanafunzi wa vyuo. Jana wakati na wasana na waratibu wangu wakaniambia kuna baadhi ya wanavyuo fulani wamesema hawawezi kuja kwenye jukwaa kwa sababu hawana nauli. Nikamwambia hao hawana nauli leo, lakini hicho walichokitamka kwamba hawana nauli kwenye jambo ambalo linawapa fursa ya maarifa ndicho ambacho watakutana nacho mara 100 zaidi, kwamba anaweza akanunua bando, anaweza akatoka auti, anaweza akanunua vitu vingine, lakini hana nauli ya kuja kujifunza, ya kuja kupata uzoefu, ya kuja kupata changamoto ambazo watu wanazipitia kwenye jamii. Sasa vijana wasomi leo, kwa sababu tunafunga mwaka na hili jukwaa, vijana wasomi mlioko mahali hapa, ngoja niwaambie siri. Ukitaka ufanikiwe katika hicho unachokisomea, jua changamoto zinazoikabili jamii unayokwenda kuishi nayo, kwa sababu wewe utakuwa ndio suluhu, wewe ndio ufumbuzi wa changamoto zao. Na watu wote wanaofanikiwa ni wale ambao jamii inaona wana majibu ya maswali yao. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa, jifunze, fanya utafiti, tafuta maarifa, jua jamii ina changamoto gani. Kama ni mwanasheria, jifunze kwa msaada wa kisheria tunafanyaje. Toa masomo, toa ushauri, utajipima kulingana na kile ambacho unakifanya. Na hii dunia ipo hivi. Wangapi wakipika huwa wanaonja kama sukari imekolea au kama ukipika lakini unaonja? Wangapi? Naomba mikono. Ukipika unaonja chumvi imekolea, sukari, ladha, si ndio eh? Wengi huwa tunaonja eh? Ili ujiridhishe kwamba chakula kimefanyaje au kama hicho kinywaji kina nini. Dunia ina utaratibu wa kuonja maarifa yako. Inakuonja, huyu mwanasheria anaweza kweli kutatua changamoto yangu? Huyu ni nesi, anaweza kweli kutoa huduma? Huyu ni mtu wa ustawi wa jamii, anaweza kushauri watu? Anaweza kutatua changamoto za kijamii zilizoko ndani ya jamii? Dunia ina utaratibu wa kukuonja, na wale wanaofanya vizuri ni wale ambao viungo vimekolea, vimebalance. Yaani ukionjwa mtu anajua kabisa huyu kweli ameiva. Na kuiva ni kufanya kazi na jamii. Kwa hiyo mlioko hapa vijana, sitaki muunge mnyororo wa malalamiko wa vijana ambao tayari wako huko mtaani wanalalamika. Yaani walioko mtaani wanalalamika, wewe mwenyewe ulioko chuo unalalamika, wazazi na walezi wanalalamika. Hatuwezi kuwa na taifa la watu wanaolalamika wakati suluhu ya hizo changamoto za wengine wanaolalamika zipo kwetu sisi wenyewe. Naomba tupige makofi.